Nimesubiri atoke Bi Aisha ndio niwaambie ndugu yangu. Hivi mnajua juzi kafumaniwa?
Wewe.
Oh, mko hapa mjui umbea wote.
Shoga yangu tunajifungia ndani humo tutajua tutaambiwa na nani kwanza?
Kafumaniwa na kitoto kidogo kidogo naambiwa kina miaka 19.
Wewe.
Ah, bwana, acha basi.
God have mercy upon
Nasikia anapenda vibenteni balaa, sijui anapenda kupelekewa moto.
Wewe.
Ndio hivyo.
Na vile anavyompenda mume wake.
Ampende wapi, anadanganya bana yeye. Sikieni basi jamani, mimi nawaacha. Naenda zangu kumpikia mume wangu. Ehe, tutawasiliana basi.
Shoga yangu unaogopa kuibiwa tena.
Haya udugu. Unaambia ukimpata mtunze. Ukizubaa tu wamempita chwa.
Wewe tena.
Hello.
Haya udugu wetu baadaye.
Haya.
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 Udugu.
Mwenye bwana atakuwa yeye.
Wenye ndoa kina Bale soko wametulia na wake zao. Bwanangu kampikie.
Mimi namtizama tu hujue anapenda kujishaua huyu.
Atakuwa kama Bikidude aliondoka yule. Shoga yake. Anahangaika anafumaniwa na wanaume. Haya shoga yangu huyo anadaiwa nini mpaka sasa hivi?
Kijola. Hajalipa?
Usitaki nitoe siri za kambi shoga yangu.
Hey.
Yeye kajitia anamteta mwenzio wakati yeye ndo master.
Hebu achana naye bwana. Mimi acha nikapeleke hela ya mchezo shoga yangu. Isije ikashushwa bure jina langu ndio nikaibia.
Shoga yangu hujapeleka kumbe?
Ndio hivyo naenda kupeleka sasa hivi hapa.
Makubwa. Haya shoga yangu. Basi tutawasiliana.
Haya ngoja. Haya.
Haya baadaye udugu wangu.
God have mercy upon us.
Awe Mwajuma. Kwani na kifua shogangu? Sio dada yake pamoja na mwenzie Brenda hapo walikuja na Bikidude pale pembeni udugu wako. Bikidude unaambiwa kama kafumaniwa. Kaaga hapo hapo. Huyo dada yake ana madeni nakwambia kile kijora cha mama nani siku ile mpaka leo hii hajalipa, mwezi wa 6 unaenda udugu wangu. Huyo Brenda sijamwambia shogangu kama hela yake ya mchezo akapewa mwingine hajui, na mimi nimemgunia tu hapo. We hata kama alivyo shogangu, mambo ni mazito, mambo ni hatari.
Say, hold up, wait a minute.
Okay. Yep, that's me.
Hey! Hello.
I don't. I wonder.
Hello.
Naam. Sasa hizi safi mzima.
Safi mambo. Niko poa.
Unaendeleaje? Niko na
We dada, ana mke huyu. Siona amesimama hapo kajua yuko kwenye maonesho. Nenda.
Kasongo yeye.
Mume wangu. Kazini.
I don't. I wonder.
Say, hold up.
Hello.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye.
Kwa hiyo shoga yangu mimi acha niende nikachukue hela pale kwa Mama Amina.
Basi utanitumia.
Sawa, wewe ina shida.
Maana mimi siwezi nikajali.
Kwani unajali kuhusu mimi bwana?
Jesus! Jesus.
Ila kuna watu wanatafuta shari shogangu. Hivi wewe umemuelewa?
God.
Maana shida gani huyu? Ndio matako yake au ni nini?
Nimekwambia yani tangia ameingia huyo dada, hizo ndo vita zake. Yaani anapo unaona anachojivunia yeye ni hilo tako. Asifikiri hilo tako sisi watu hatuna. Tunayo ila tujaamua tu kuyabinua kwa sababu yeye ndio sikabidika hivi.
Kwanza mloganziwe si hapo matako tukiamua kuweka si sisi tunaweka tu.
Kwanza nje ya hilo tako shai kumwona na bwana Amana. Bwana vyake vyote kama sie tu, vibwana havieleweki. Kama ingekuwa tako lina soko mjini, singekuwa na bwana Amana.
Ndio hapo.
Tungeona mandinga na paki hapa nje.
Taka taka.
Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo utanitumia.
Hello.
Sawa.
Yaani huo muda wa kupiga umbea mngeutumia kutafuta pesa. Yaani muda huo mnaosema watu kila akipita mtu akifanya hivi lelelelele, mngeutumia kutafuta pesa. Huo umbea hawasaidii kitu zaidi ya vikoba na vijora vya kukopa na madeni kila mahali. Mpo?
Dada unaongea na simu, unaongea na sisi?
Hapana, naongea na visiki.
Hujasalimia. Umenisi jamani. Huyu dada ameanza kututawala ujue hii nyumba.
Kasongo yeye.
Sema tutamuonyesha.
Mombali nanga.
Sema shogangu leo tumebambwa.
Kasongo mbona wewe.
Hata kama bwana kwa nini umeogopa?
Tumezoea. Leo tumebambwa shogangu.
Songa libala. Oh yeye.
Ah, sister. Mambo.
Safi tu kakangu.
Ah, piskali, pisi ya kwenda hii.
Oh, asante jamani.
Yaani vitu vyangu mimi, unaona hivi? Kwenye hali ya miguu juu hivi, Morogoro moja, mikumi kula bata.
Asante kaka.
Kuwa na mimi Bisho, Bitozi Nyangema, mtu mwenye hela zake, blazameni wa dunia.
Namba ya simu eh?
Nipe namba zako dada.
Haya, hamna shida.
Hizi pisi zangu hizi.
God have mercy upon us.
Kaka.
Najibibu kabisa.
Na
Shika tu hii hela bwana, change unaniletea hata kesho. Nipe tu samaki.
Jesus! Jesus.
Naona nimetafuta change ndani hata sijapata.
Ewe.
Ashandika.
Nimesema shika, nikuandikie nini wewe? Nikuandikie nini? Ndio. Oh, sijui nini, kumbe kazi yako ndio hii babangu. Hii. Eh?
Hello.
Eti. Eh, kwenye hali ya gani babangu? Labda hali ya kwenye kichwa chako. Ndio.
Sasa dadangu vipi rafiki yangu? Singeacha nimalize uko na haja gani kuletea hela kwani mimi niko nafanya mambo yangu hapa.
Sasa kakaangu, mimi sikuelewa. Mimi nikajua ile ni mteja tu wa samaki.
Au umenikwaza kishenzi yani. Mimi kwa shatupa ndoano pale nataka nimvue tu ule pale.
Haya basi nisamee mimi, ilikuwa sio bahati yako. Shika change yangu kesho niletee.
Haina noma wana.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Samaki samaki ukauka samaki.
God have mercy upon us.
Wana Uganda
I lord, I wonder. I wonder. Jesus! Jesus.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye. Kasongo mbona wewe.
Badilisha pozi.
God
Badilisha pozi tena. Badilisha pozi. Sasa paka uonyeshe matako sasa ndugu yangu, una pozi nyingine?
Hello.
Weka pozi nyingine bana vizuri. Kidogo matako unaonyesha matako ya nini sasa? Ah. Haya badilisha pozi. Sio paka uoneshe makalio, hebu onyesha pozi lingine basi. Ah.
Sasa kaka nikaeje jamani?
Sasa mbona jibinua binua sasa? Ah.
Haya, haya.
Haya onyesha, badilisha pozi. Badilisha pozi.
Jesus!
Kumbe ni shida bana. Muda unaonyesha makalio ya nini? Mimi onyesha basi hata miguu.
Haya, haya, haya.
Haya.
Miguu.
Miguu. Baba badilisha. Mbona nigeukia huku? Yeye una pozi lingine baka unaonyesha nini nyashi mimi.